Viongozi hawa waliopo madarakani zitambuliwe kama kazi batili na hivyo waletewe ripoti ya mapato na matumizi ya klabu kwa kipindi hicho chote, wakabidhiwe na klabu kwao. Kwa hao watu wawili, Bwana Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo. Sasa basi, hiyo kesi ilivyoitwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, kesi ilianza kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Mazengo, huyu ni hakimu mwandamizi wa mahakama ya Kisutu. Kwenye hatua ya usikilizaji wa hiyo kesi, Bwana Abeid Mohamed Abeid ambaye alikuwa ni mlalamikiwa namba 3, yeye aliwasilisha ushahidi au utetezi ambao ulisainiwa na club mnamo mwezi wa 5 mwaka 2024. Walalamikaji hao pia walipeleka ombi ya kukaza hukumu mbele ya hakimu mkazi Kisutu pale pale, ambao walikuwa wakiomba mahakama iwasaidie kulitoa na kulifuta baraza zima la wadhamini la klabu ya Yanga na kuutoa uongozi wote wa klabu ya Yanga na kutaka wakabidhiwe timu na asset zote za klabu ya Yanga waendeshe wao. Baada ya kufanya hivyo, mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2024, klabu ilipata taarifa kwamba kuna kundi la watu wamepeleka maombi mahakamani kwa ajili ya kuomba mahakama iondoe uongozi mzima wa klabu ya Yanga na timu hiyo wakabidhiwe wao. Baada ya kupata taarifa hiyo, uongozi wa klabu ya Yanga chini ya Engineer Hersi Ali Said na kamati ya utendaji walielekeza idara ya sheria pamoja na jopo la mawakili wenzangu akina Didas, akina Alex Mgongola na wengine ambao hawako hapa kuweza kufuatilia kwa undani hii kesi. Kitu cha kwanza ambacho tulifanya kama jopo la mawakili ilikuwa ni kupeleka maombi kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuomba kuperuzi au kufanya upekuzi wa file la mahakama kujua kitu gani kiliendelea, kwa sababu sisi kama klabu hatukuwa tumeshirikishwa kwenye kesi ile. Baada ya kuwa tumepewa faili la mahakama na kulipitia lote kwa undani na jopo zima la mawakili, sisi kama klabu tuliweza kugundua mambo yafuatayo. Cha kwanza, tuliweza kugundua kwamba kesi hii iliendeshwa kwa upande mmoja, kwa hawa watu kugawana majukumu kwa upande wa mlalamikaji na mlalamikiwa. Yaani kwa maana Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo walikaa katika upande wa mlalamikaji na huyu bwana Abeid Mohamed Abeid alikaa kwa upande wa mlalamikiwa, huku akiwawakilisha walalamikiwa wote watatu ambao nimewataja, mzee Jabir Katundu, Mama Fatuma Karume na klabu ya Yanga nzima mbele ya mahakama hiyo. Jambo la pili ambalo tuligundua, klabu iligundua kwamba bwana Juma Ali Abeid aligushi sahihi ya klabu kwa kujifanya mwenyekiti wa baraza la madhamini wa klabu. Aligushi sahihi ya Mama Fatuma Abeid Karume akijidai mwakilishi wa Mama Fatuma Karume, huku Mama Fatuma Karume hajui kinachoendelea. Aligushi sahihi ya mzee Jabir Katundu ambaye alilazimishwa kuingia kwenye hili shauri. Yeye japo hakuridhia na aliandikia barua mahakama, lakini wao walimlazimisha wakagushi sahihi yake na kuweza kumwakilisha. Na sahihi hizo ambazo ziligushiwa, kwa waandishi wa habari mnaweza mkaziangalia. Hii ni sahihi namba 1 ambayo ni ya mwenyekiti wa baraza la wadhamini ambao kwa sasa hivi ni ndugu yetu mzee Mkuchika. Hii sahihi namba 2 ndio iliyogushiwa ya Mama Fatuma Karume, ikionekana Mama Fatuma Karume kasain kumpa mandate huyu mtu awakilishe. Ya tatu ni sahihi ya mzee Jabir Katundu ambayo inaonekana alisaini nyaraka hii kuweza kumpa mandate huyu bwana Abeid amwakilishe. Huku kweli ni kwamba hata mzee wetu mzee Katundu yeye hakuwa ameridhia yeye kujumlisha kwenye mwenendo wa kesi, na alikuwa tayari ameshaandikia Kisutu barua kwamba yeye hahusiki na sahihi yake original hii hapa. Hivyo basi, ndugu zangu waandishi wa habari, kitu cha nne ambacho klabu iligundua kwamba huyu ndugu Juma Ali na huyu Geoffrey Mwaipopo sio wanachama wa klabu ya Yanga, na huyu bwana Abeid Mohamed Abeid Sio mwanachama wa klabu ya Yanga na hajawahi kuwa mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu ya Yanga.